Baraka TV.
Gather the blessings.
Baraka TV.
Gather the blessings.
Hujambo na karibu mtazamaji wangu wa Baraka TV. Jina langu ni Barasa Dennis. Watu wengi wamekuwa wakiniulizia kuhusiana na kaunti ya Turkana. Wamekuwa wakiulizia mchanga wa kaunti hii, mimea, hali ya joto, wanyama wanafugwa hapa na hali ya maisha ya kaunti hii. Kwa kweli, kaunti ya Turkana ina mengi ambayo mtazamaji wangu unafaa kufahamu. Nitakufahamisha jinsi watu wanaishi kaunti hii tofauti na kaunti zingine. Pia nitakufahamisha tofauti ya wanyama wa kaunti hii na kaunti zingine na ni kwa nini wanyama wa kaunti hii hawawezi kuishi katika kaunti nyingine hapa Kenya, kwani wakipelekwa kule basi watakuwa wakifa tu. Lakini kabla ya pale, bonyeza alama ya subscribe pale chini, kisha like na kushare video hii ili kunisupport. Basi leo hii nataka nikufahamishe madhila ya mvua jangwani. Watu wengi ulimwenguni huiona mvua kuwa baraka, kwani inyeshapo mimea unawiri, vile vile malisho ya mifugo huwa kwa wingi. Ila katika kaunti hii ya Turkana mambo ni tofauti. Labda kabla ya kuendelea, kaunti ya Turkana ni kaunti nambari 23 katika kaunti za hapa Kenya, kwa hivyo ufahamu hilo. Na kaunti ya Turkana ni kaunti ambayo watu huiona kama jangwa. Oho, si kuiona kama, bali kweli ni jangwa. Mifugo wengi hupoteza maisha kutokana na baridi kali katika msimu wa mvua. Mifugo hapa wamezoea joto na kustahimili baridi huwa shida sana. Hata hivyo, malisho huwa kwa wingi sana msimu huu. Wacha nikustaajabishe msikilizaji wangu na mtazamaji mpendwa. Mimea hapa hunawiri kwa usiku mmoja tu baada ya kupata mvua. Utalala leo mmea ukiwa bila majani, yani umekauka. Mvua inyeshe usiku, ukiamka asubuhi utapata ardhi nzima ikiwa kijani kibichi. Aha, sijasema kijani kibichi kumaanisha kwamba kutakuwa na nyasi, hapana. Mimea aina ya shrub, mimea yenye miba, hiyo ndio ambayo tunazungumzia. Katika kaunti hii, mmea usio na miba ambao unastahimili tu ni mwarobaini. Basi miarobaini imekuwa miti msingi katika kaunti hii. Katika kila boma, katika karibu kila jengo ambalo limejengwa, basi utawapata watu wakiwa wamepanda mwarobaini. Najua hukujua hii. Mwarobaini ni mti ambao unastahimili kukaa mahali pasipo na maji na ikauki. Sawa, sijazungumzia upande wa dawa, sisemi mambo na dawa, manake leo hii nataka nizungumzie mvua. Tuyaache ya wanyama. Mvua husababisha mafuriko si haba hapa. Makazi ya watu huvamiwa na maji, huku wakazi wakipoteza mali ya dhamana kubwa. Ehe, majumba hubomoka, vyoo huanguka, bidhaa hubebwa na maji na hasara kubwa hupatikana. Watu wakati mwingine hulazimika kukaa juu ya paa za nyumba zao kwa ajili ya maji imejaa kote. Alafu unajua mtazamaji wangu, kaunti hii ni tambarare, yani ni flat. Ina maana gani? Maji yakija yamekuja. Kama ni kuingia ndani ya nyumba yataingia tu. Hakuna kusema kwamba umejenga nyumba yako kwenye mlima. Hapana. Basi watu hulazimika kuketi juu ya paa za nyumba zao. Sawa, tuyaache haya ya wakazi kuumia. Hii inakuhusu na wewe mtazamaji wangu, manake ipo siku utafikiria kusafiri kupita kaunti hii ya Turkana ama kuja kwenye kaunti hii. Labda unakuja kwenye mji wa Lodwar, labda unaenda kwenye bahari ya Turkana, ama unaenda matembezi yako, ama labda unaenda Sudan Kusini. Basi lazima ujue hii. Usafiri hulemazwa wakati wa mvua, kwani laga hujaa maji na ukijaribu kupita unasombwa na maji yenye ghadhabu ya kunyimwa haki ya kumiliki shamba la Turkana. Najua wengi wamefloti, yani wametupa mbao ninapozungumzia kuhusiana na laga.
Laga ni nini? Sawa. Laga ni sehemu ambayo, yani ni sehemu ya mto, sehemu ambapo maji yanafaa kuwa yakipita. Lakini kwa sababu hii ni kaunti ya Turkana, usiulize maswali, huwa hayana maji. Yaani inabakia kuwa mitaro ya maji isiyo na maji. Ama kwa njia nyingine niseme hivi, ni njia ya mto lakini haina maji. Yaani ni mto ambao huwa wakati wa msimu wa mvua tu inapatikana. Sawa? Natumai umenielewa. Wacha nikupe ajabu nyingine ya mafuriko bila mvua. Haya, unaniuliza kutakuwaje na mafuriko na hakuna mvua? Wewe staajabu tu, lakini si ajabu sana. Utaona maji yakija kwa kasi na fujo, utasikia kelele ya maji na utayaona maji yakija, tena maji mengi sana, wala hujaona mvua. Huwa hivi, mvua hunyesha sehemu moja, hata kama ni mbali, na kwa kuwa ni tambarare, maji huteremka na kuja. Mtazamaji wangu, unaposafiri katika kaunti hii, kuwa makini sana kama ni msimu wa mvua, manake hujui maji huja na huja kwa kasi sana. Kwa hivyo imewapata wengi na imewatia wengi mashakani. Kuna wengi ambao gari zao zimesombwa bila wao kufahamu, wameshtukia tu wakiwa wamebebwa na maji, wasijue maji yametokea wapi. Sawa, wacha nimalizie. Mtazamaji wangu, mvua hunyesha kaunti ya Turkana, tena kubwa kushinda unavyofikiria wewe. Si kwamba mvua hainyeshi huku kwa sababu ni jangwa. Hapana, hapo unakosea. Mvua inaweza nyesha siku 4 mfululizo bila kutua, usiku na mchana. Halafu msimu wa mvua katika kaunti hii huwa baridi sana. Kuna wengi ambao wanafikiria kuja kuishi katika kaunti ya Turkana. Wamejidanganya, wanajiambia kwamba wakija huku hawatakuja na blanketi. Ni sawa, usikuje na blanketi. Eti kwamba hawatavaa jamba, hawatavaa sweta. Ni sawa, kosa kubeba. Lakini msimu wa mvua utalazimika kununua. Kwa hivyo kama hautabeba, jipange kisawasawa na hela za kununua. Na ujue katika kaunti hii vitu ni bei ghali sana. Natumai mtu hajanisikia nikisema vitu ni bei ghali. Lakini ni ukweli uliopo. Usiambie mtu nilisema, hata mimi sijasema. Mtazamaji wangu, katika video inayofuata nitakufahamisha kuhusiana na shanga zinazovaliwa shingoni na kina mama katika kaunti hii. Hizo shanga nyingi ambazo huwa unaziona zimejaa kwenye shingo. Najua wengi hufikiria kwamba ni mapambo. Si mapambo. Wewe unaona, mbona utajua ni kwa nini wanawake wote hawavai shanga hizo. Ni wanawake wachache utaona na hizo shanga ambazo zimejaa shingoni. Halafu sana wanaume hawavai pia shanga hizi. Utakuja kujua ni kwa nini. Sawa? Kwa hivyo usikose kutazama video ambayo nitakuandalia, video ambayo inafuata. Manake utajifunza mengi sana kuhusiana na kaunti hii ya Turkana. Lakini mtazamaji wangu, pale chini kwenye alama ya subscribe bonyeza, alafu kuna alama ya like, hiyo imewekwa pale kidole, bonyeza hiyo alama igeuke samawati. Sawa? Halafu weka comment yako pale chini kuhusiana na yale ambayo nimekuambia kuhusiana na kaunti hii ya Turkana. Halafu mtazamaji wangu, usisahau kushare hiyo video, share na marafiki zako jamani. Hadi katika video nyingine, bila shaka inakuwa fahari yangu kukuletea makala haya. Niite Barasa Dennis. Kwa heri.